Marko 12 mstari ule wa 28 mpaka ule mstari wa 31. Amri ya kwanza, sema kumpenda Mungu. Sema kumpenda Mungu. Sema kwa sauti yako. Mtikise mwenzako, mwambie kumpenda Mungu. Sema kumpenda Mungu. Na amri ya pili inasema kumpenda jirani. Hebu nikuulize, jirani yako ni nani? Ni yule uliyekaa naye. Mwambie jirani yangu nakupenda. Vile ulivyo nakupenda tu. Sasa huyo uliyemshika mkono, huyo uliye karibu naye, huyo ndiyo jirani. Jirani haina maana ni yule uliyepakana naye. Jirani ni yule unayekutana naye, iwe ni kazini, iwe ni kwenye ibada, iwe ni msibani, iwe ni msikitini, iwe ni barabarani kwenye daladala, huyo ni jirani yako. Sasa tuachilie neno hilo. Marko
Kitabu cha Marko sura ya 12 mstari wa 28 na kuendelea, Biblia inasema, na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
inasemaje? Akafika. Ndiyo. Ni ipi iliyo ya kwanza?
Mstari wa 29, Yesu akajibu, ya kwanza ndio hii.
Yesu akajibu. Simama hapo, sema Yesu akajibu.
Yesu akajibu.
Sema Yesu anatuambia.
Yesu anatuambia.
Anatuambiaje?
Yesu akajibu, ya kwanza ndio hii, sikia Israeli.
Ya kwanza ndiyo hii. Sikia. Usiweke Israeli, weka Kosata, weka Kisongoko, weka Moshi, weka Arusha, weka Kilimanjaro.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndio hii, sikia Kosata, Bwana Mungu wetu,
Ya kwanza ndiyo hii. Sikia Kosata. Hawajasema. Sema sikia Kosata. Sikia Kilimanjaro.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Mungu ni Mungu huyu. Sema Mungu ni Mungu huyu. Hakuna Mungu wa mpagani, hakuna Mungu wa Waislamu, hakuna Mungu wa Wakristo. Mungu ni huyu na amri zake ni hizo, ni hizo hizo.
Moja.
Amina. Kwa hiyo hakuna Mungu wa dhehebu fulani. Hakuna Mungu wa dhehebu fulani. Mungu ni huyu na mbingu ni hii, mji unaojengwa ni huu. Watakaoingia ni wale waliomwamini nani? Yesu ambaye ametumwa na Mungu. Soma hapo.
Mstari wa 30, nawe mpende Bwana Mungu wako,
Ndio. Nawe mpende Bwana. Amri ya ngapi?
Mungu wako. Ya kwanza.
Sema ya kwanza. Soma, anza upya. Wengine hawajasikia.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Ndio. Na kwa roho yako yote. Na kwa akili zako zote. Na kwa nguvu zako zote.
Mstari wa 31, na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ndio. Na ya pili ndio hii. Ndio. Kama nafsi yako. Hebu sema mpende jirani yako kama nafsi yako. Anasemaje?
Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
Ndio. Asante. Hakuna amri nyingine. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Je, wewe unayemloga mwenzako, je, unatembea kwenye hizi amri? Tumesikia historia ya marehemu hapa kwamba alimshika Mungu, taratibu zote alizipata kama Mkristo. Nimesikia amebatizwa au ni masikio yangu au wewe hujasikia? Amefanyaje? Madaraja yote ameyapata. Sema amina. Sema amina. Inanidhihirishia kwamba huyu mtu alimpenda Mungu kwa moyo wake wote na kwa akili zake. Manake amri hizi zote mbili aliziishi. Na wewe ninapofundisha sasa unajua moyoni mwako ukoje na Mungu, mahusiano yako na Mungu yakoje. Kuna wengine mko hapa mko na irizi zenu, msifikirie mtaondoka nazo, tutaziharibu hapa hapa. Na waeleza ukweli, maisha unayoishi yatajieleza siku ya msiba wako. Na wengine wakasema hatuendi kumzika. Unaona umati wote huu na malaika wamo humo. Wengine mkakataa, Akasema tunaenda kuagia mochwari. Sawa. Sawa, hakuna shida. Kile ulichopanda utavuna.
Amen.
Utafanyaje?
Utavuna.
Huu ni mparachichi, utatoa matunda ya mparachichi. Siku ukikuta mwembe huku au nanasi, huo ni uchawi.
Amen.